Pia ambao umetupa kuhudumu katika parokia hii. Na Mwenyezi Mungu, wakati umetimia, ambaye pia nasi umetuita kuhudumu mahali pengine, tunaposemezana na kukumbushana mwito ambao umetuita na jukumu ambao umetupa, tuomba uwepo wako uwe pamoja nasi kwa Yesu Kristo aliye mwombezi na mkombozi wetu.
Amen. Kusikia neno la Mungu linavyosema, mimi ni nzuri. Ninasikia Bwana asema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yenu yote yaangaze mbele za watu na waone, wamtukuze Baba yetu aliye huko juu mbinguni. Matendo yenu yote yaangaze mbele za watu na waone, wamtukuze Baba yetu aliye huko juu mbinguni.
Asante na tuketi. Na nataka kuchukua nafasi hii kusalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Asante kwa heshima ya asante kwa kunipa hii ambayo tumeombea siku ya leo ili nianze kufungua naye kazi. Nashukuru Mungu kwa heshima ya wawili wetu ambao walitutangulia, ambaye tulihudumu pamoja nao nikiwa mchungaji katika pulpit hii. Ningependa tuchukue nafasi fupi kuwakumbuka na kukumbuka maisha yao, na ili Mwenyezi Mungu azidi akatupa nguvu ya kupata kuendelea jamii zao pamoja na sisi ambao tulikuwa wachungaji wao na pia kanisa kwa ujumla. Tumkumbuke Mama Rebecca na dada yetu Violet ambao walitutangulia. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya uhai na nafasi ambayo umetupa katika maisha hii. Na leo tunaposimama mbele yako na mbele ya umati huu kusikia neno lako, kuna wadada wetu ambao walitutangulia katika huduma hii na ambaye Mungu ulitupa nafasi kuhudumu kwa pamoja. Na leo tunaporudi kutoa shukrani zetu na kusema kwaheri, hatuko pamoja nao tena. Utusaidie nasi kuchunga imani yetu na kujikaza katika safari hii, na ili siku na wakati mmoja tutakutana katika kule juu mbinguni. Tuomba uzidi kubariki familia yake Rebecca, bariki familia yake Violet na wengine pia ambao wamefiwa miongoni mwetu ambao tumesikia asubuhi ya leo. Tuongoze na kutubariki kwa Yesu Kristo aliye mwombezi na mkombozi wetu. Amen. Asante. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo tena kwa nafasi ambayo amenipa kurudi nyumbani. Mtoto anapoenda safari ya mbali akirudi nyumbani anaona mambo mengi yamebadilika, na wakati mwingine anaweza kuja nyumbani hata ashindwe gate ilikuwa wapi, kumbe ilibadilishwa. Lakini ninapokuja nyumbani siku ya leo, nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa kwa pamoja na familia yangu. Tulipopata mwaliko kupitia kwa mchungaji John ya kwamba tuje siku ya leo, tulimshukuru Mwenyezi Mungu sana. Maana pia unajua mchungaji anapohudumu na atoke na aende na bila kuwa na nafasi ya kusema kwa heri, ni kama Kama najiuliza mambo mengi ya kwamba labda sikufanya vizuri ama ilienda namna gani. Asante mchungaji amesema vizuri pia ya kwamba sisi tukiwa wachungaji wakati mwingine tunakuwa na desturi ya yule akitoka basi kama hukufanya mambo yako mnakutana naye kule mbele, lakini kwa kweli haikuingi ni mfano mwema, na nashukuru kanisa hii kwa sababu ya kuweka msingi. Na pia naomba wale ambao wametoka parokia zingine, ni mzuri kusema asante kwa huduma ambao wamefanya pamoja, na sio lazima hata iwe ni kupitia kwa zawadi hizi na mambo mengi, lakini kusema asante mchungaji, tulikaa pamoja, tulijifunza jambo, naye pia asikie ni kama wakati ambao unasikia feedback yako kwa huduma ambao ulitoa. Nashukuru Mungu, nitaongea, nitanena neno la Mungu na maongezi yangu yote yatakuwa katika mahubiri ya siku ya leo, na labda katika sehemu ya pili sitakuwa na mambo mengi ya kusema tena. Kwa hivyo mniruhusu katika tunaposemezana, labda itakuwa ndefu kidogo, lakini nitakuwa nimemaliza kila kitu, ili tukiingia kwa sehemu ile nyingine, labda itakuwa upande wa wageni na labda tu jambo moja ama mbili kutoka kwa mke wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu wapendwa, wale ambao ni wageni ambao wanatoka Lekebet. Nilihudumu kwa kanisa hii yapata miaka 2. Nilitumwa wakati ambao ulikuwa na wakati mgumu. Ninakumbuka vizuri nikitoa historia kidogo, nilitumwa wakati ambao kanisa hii ilikuwa na loan, na katika safari hiyo mlikuwa mmefika mahali, na ninajua tu kama binadamu kunakuwa na ile hofu ya kwamba huyu ambaye anakuja sio yule ambaye tulienda pamoja kuomba loan, na labda hataelewa uzito ambao tuko naye kwa sababu ya jambo hili. Na nilikuja kwa wakati mgumu ambao nilikuwa nimepatiwa targets. Hata kama sikupatiwa targets, ilikuwa ni target yangu kama mchungaji nione ya kwamba imekamilika, kwa sababu kule kwa ofisi ya askofu ningeulizwa ulitumwa ukiwa mchungaji na ile loan ya St. Mark's haikukamilika ama ilisimama, nini iliendelea? Na tulijua kwamba tusipolipa kanisa hii ingepata hata kuuzwa. So unge imagine wakati wa Reverend Nicholas kanisa ya St. Mark's iliuzwa, na siku hizi ilibadilisha ikakuwa club, ingekuwa mbaya sana. Kwa hivyo nilikuja kwa wakati mgumu ambaye sikukuwa nalala kwa sababu ya jambo hilo, na nilishukuru Mungu nilipomuomba nionyeshe kazi ambayo nitafanya kwa sababu ya pesa ambayo ilikuwa imebaki yapata ilikuwa karibu 5 million. Na ilikuwa wakati ambaye pia unafanya mambo mengi, unapambana na hiyo alone, na kule pia unapambana kutoa huduma kwa Wakristo. Maana Wakristo wanataka kushiba, na wakishiba ndio watatoa fedha zao na vitu vyao. Na nashukuru pia mkanitia moyo ya kwamba mchungaji utatutangulia kila siku utakuwa mbele, na Mungu akatuwezesha tukamaliza kwa pamoja. So mchungaji John na Reverend Nicholas mwenzangu Jura, kama kuna kitu ambaye nilipenda sasa kutulia na kufanya ni wakati ambao nilikuwa nimemaliza loan. Hata ndio kanisa hii walikuwa wameanza kurudisha nyama ya kuku, kwa sababu pale nyuma tulikula cabbage, pale nyuma tulikula minji, na tulikuwa tunatamaningi kwa mikutano tukulako kuku kwa parish gathering, lakini kwa sababu ya jukumu na uzito ambao tulikuwa naye, council ikasema kwamba tuwache hayo yote kando. Kwa hivyo nilikuwa ninafikiria sasa nimekuwa relieved, lakini transfer ikaja, na ilikuwa kwa mshtuko pia nasi, kwa sababu hakuna mahali ambapo tumeenda tukakaa kwa mwaka 2. Kwa hivyo hii ambayo ilikuja baada ya mwaka 2 ilikuwa kwa mshtuko, na yule ambaye alielewa sana ni mchungaji Nicholas Jura, kwa sababu hata wakati tukienda kule ofisini mchungaji akawa ananiambia mambo iko namna gani, nikamwambia sisi tutulie, si ndio tumeanza kazi, hata yetu tusifikirie kuhusu mambo ya transfer. Na hiyo ndio hofu inakuwa kwa wachungaji, kwa sababu unatolewa mahali pengine unaenda mahali pengine, na wakati mwingine mahali pengine mmeelewana, na askofu anaposema toka sasa enda kule Timaruo, unaanza kufikiria kuhusu watoto, utawatoaje hapa shule nini, mambo ni mengi. Kwa hivyo tulipokuwa tukisemezana mchungaji, nikamwambia mchungaji, sisi tuwe na uhuru yetu, hata sio kitu ya kufikiria hapa mpaka tukae miaka 4-5. Na mimi sikujua nitakuwa candidate ambaye sasa nitatoka haraka na kuondoka na kwenda. Lakini wacha niseme ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi, na Mungu alitaka tu nije kwa muda huo, na Mungu alitaka nije nifanye hizo harusi mbili tatu, na Mungu alitaka nikuje nibatize watoto ambao niliwabatiza, na Na Mungu alitaka nikuje nimalize hiyo loan, na Mungu alitaka labda tuweke carpet kwa kanisa pamoja, na ile ingine ambayo ikufanyika sasa, jukumu iko kwa mchungaji John ambaye ametumwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni kuomba tu ya kwamba mtuelewe, wapendwa wa Kristo. Tumekuja tukiwa wachungaji ambao tuko na kila mtu pia ameenda training, lakini katika kuendesha kila mtu ako na experience yake, na wakati mwingine tunajaribu kutumia parish nyingine kuleta kwa parish nyingine inakatana, wakati mwingine inapendana, wakati mwingine inaenda kwa pamoja. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa muweze kukubali ni kwamba ni sisi tumekuja kwa huduma, lakini kazi kubwa ni nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa ni nyinyi. Sisi tukiwa wachungaji tuko kwa huduma, na leo tuko katika mikono ya askofu. Hata akisema tena leo baada ya miezi 5 ama 4 anachukua John, tena mtasema imekuwaje John amekuja kwa muda mfupi na akaondoka. Kwa hivyo tukubali jambo hilo. Nashukuru wakati ambao tulikuwa hapa, mlitufunza mambo mengi, mlitufunza upendo, mlitufunza kukaa kwa pamoja, mlitufunza kwamba inawezekana kabila zote kuwa kwa pamoja. Na leo acha niwaambie mahali ambapo niko mimi sina shida na kabila lolote. Kwa sababu kule nyuma nilikuwa nimezoea kukaa na watu wangu 95% wa the Kalenjins. Hata kucommunicate ilikuwa hiyo. Lakini hiyo kitabu ya Tienwoga kwa Lasune nimekaa 2 years na mimi naona nikilima ingine sasa 3 ama 4, so karibu miaka 5 ambayo iko mbele, hiyo kitabu ikaenda mbali kidogo. Sio kwa sababu ya jambo lolote, kwa sababu ninahudumia sasa watu ambaye wanaongea wakitumia lugha moja ya Kiswahili. Kwa hivyo ninashukuru sana, mlinifunza na Mungu alitaka hivyo, kwa sababu labda ningerudi cathedral wakati sijapitia hapa, ningekuwa na small worldview. Yaani mawazo yangu yangekuwa labda ni nyembamba, lakini leo nashukuru Mungu, ninapoondoka Mungu alitaka nikanyage hapa, twende pamoja na tuhudumu kwa pamoja, na ili Mungu azidi akatenda jambo. Yale ambayo Mungu alituwezesha, kama kuna yule ambaye kwa njia moja ama nyingine tulimguza ama nilimguza kwa huduma, Mungu alipenda hivyo na ilikuwa kusudi lake. Kwa hivyo endelesha sasa kazi ya Mungu. Usibaki ukiwa umejikunja na kusema kwamba ninangoja mpaka Reverend Rotich wakati ambao atarudi. Haijulikani, ya Mungu ni mengi. Labda hapa nitarudi tu nikuja kuleta msichana wangu aolewe kwa hii kanisa. Kwa hivyo nyinyi muendelee na huduma ya Mungu. Mahali ambapo tulifunzana na mahali na yale ambayo tulijifunza, endelesha kazi ya Mungu. Na ili wakati ambao tunakutana, Mungu akitupa nafasi ni kutoa ushuhuda na kusema kwamba mchungaji, Mungu amezidi kutuinua na kutuboresha. Asante mchungaji, nimefurahia nilipokuja nikaona pia hata katika kutoa tithes zenyu mumekuwa na mpangilio mwingine ambaye ni mzuri. Endeleeni kutunza na kuinua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu awatumie. It is all about servanthood. It is all about service, nothing else. Kwa sababu when we decided to serve the Lord, it was about service and not even particularly friendship. Kwa sababu urafiki utakuwa, lakini jambo kubwa ambayo Mungu ametuweka kwa pamoja ni kwa sababu ya huduma yake. Kwa hivyo sisi tuko na furaha, mimi niko na furaha kutangamana na kujuana nanyi. Asante, mlitukaribisha wakati ambao tulitembea na mchungaji Jura. Kweli tulikula vizuri. Na hata mnaona leo ninaporudi mwili inaenda kidogo. Ni kwa sababu hapa tulikula kweli, tulikula kweli. Na nyinyi mlikuwa wakarimu kabisa. Kwa sababu mchungaji kuwekewa samaki kwa sinia na ugali kwa kuwekwa kwa sinia ingine, hiyo ilikuwa ukarimu ambao ulikuwa mkubwa sana. Mchungaji kupatiwa kuku karibu kuota na kusema hii ni yako Mkhulundu, haikuwa ni jambo rahisi sana. Kwa hivyo nashukuru kwa ukarimu wenu, na nyinyi mmetufunza kitu, na nyinyi mmekuza jambo na kitu katika maisha yetu. Kwa hivyo msione mbaya mwili ikirudi hata ikiwa kidogo, msiseme huko ni kama wakuchunga. Si hata msichana ukipatiana kwenda kuolewa, si wakati mwingine unaona baada ya mwezi 2 unaambia mbona umekonda, unarudi baada ya miezi 6, huku ni kama unapata shida. Lakini ngoja miaka 3 miaka 4 ndio unaona msichana ameshika laini sasa kwa nyumba yake, mpaka mwili inakuja, mpaka unaona anakuwa huku kama mama assembly. Bwana Yesu asifiwe. So msijali, bado tuna adjust. Ukiona kidogo mwili inaenda, energy inaenda, Jue pia tuna adjust mahali pale na tunajaribu kutafuta bearing katika kazi ya Mungu. Asanteni sana wazee wangu ambao waliniamini, na mara nyingine tulikaa kwa mikutano mbalimbali, mkanielekeza mkasema, mchungaji, hii tunaona kwa umbali, hii tumeota usiku. Na sasa tungetaka iwe ni maono ya kanisa hii. Yale ambayo alitimia tunashukuru Mungu. Yale ambayo kutimia bado Mungu atawatumia ili ipate kutimia. Wanakwaya, nashukuru. Nashukuru sana. Kama kuna wakati ambao mliinua roho yangu ni wakati ambao mliziimba nyimbo hizo. Wakati ambao tungekutana kule kwa maombolezi na nisikie wanakwaya wanaimba, hata ningesikia kujazwa, na baadaye hata kupata nafasi ya kunena, nilisikia tu mambo yakitoka peke yake kwa sababu ya nguvu ambayo wanakwaya kila siku Mungu aliwatumia. Asanteni sana viongozi wa kanisa, tunashukuru kila mmoja na tunasema asante kwa yule ambaye kidogo hatukupatana, ilikuwa tu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Haikuwa kwa jambo lolote. Sidhani ilikuwa kwa sababu ya biashara. Sidhani kuna nyumba nilikuja chukua hapa ya biashara alafu tukagombana kidogo. Kama hatukupatana ilikuwa tu kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaomba tutengeneze ili tuzidi kuwa marafiki, kwa sababu Mungu na wakati wake huja kila siku. So naomba hiyo, na wale ambao tumefurahiana tunashukuru. Wale ambao walifunga ndoa nashukuru nilipoona Karanja hapo. Nikashukuru sana wakati ambao nilimuona wakija na Mary wakisema, mchungaji, tutaanzia wapi? Leo nashukuru sana mnapotoa shukrani na kufanya kazi ya Mungu. It is not in vain. I know what I planted in your life will continue growing bigger and bigger every day. So asanteni for those who I was able to touch their life. We praise the Lord. Let us continue serving the Lord. I'll be happy as your priest. Kuona ya kwamba Mungu amekuinua kutoka kiwango kimoja mpaka kiwango kingine. Kuona ya kwamba ungali unaendelea kukazana katika safari hii. Kusikia ushuhuda kutoka kwako ya kwamba mchungaji, Mungu angali Mungu katika maisha yangu. Na hiyo ndio itakuwa shukrani yangu nyingi sana sana sana. Asante, tulishukuru kwa vicarage, mlitulinda vizuri. And your vicarage is one of the best. Tulipokuwa tukuja leo, Kipchumba alituambia kabisa mpaka aende. So mchungaji, utapatiana kifunguo kidogo, huyo jamaa aingie tu hivi na arudi. Aliomba kabisa akasema ninaenda ingia. Tukaambia leo sio nyumba yetu. Akasema nitaingia nione tu na nitoke. So hiyo ufanye juu chini kabisa, aone tu na ili arudi. Tulipenda pale sana. Kila siku tulipotoka Kapseret weekends, hawa watoto wangu walipenda vicarage sana. Na tulikuwa tunaona kama kila siku tunaenda sasa State House. So huku ilikuwa State House kwa sababu uko kwa balcony. Na kwa balcony unaweza ona mahali popote. Kwa hivyo your vicarage is so wonderful and we thank God because of that. Asante. Sitasema mengi, tunashukuru Mungu. Sasa tuko nyumbani. Kule kwa cathedral nyumba ni moja. Kwa hivyo wachungaji wale wengine mnatoka mahali ambapo mnaishi mkija kanisani, na yote ni huduma, yote ni huduma, na tunachukua vile Mungu ametupa and we cannot complain. Hatuwezi sema kwamba ingekuwa hivi ama ikuwe hivi. Hiyo ndio Mungu ametupa kwa wakati huo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Leo nikaona ya kwamba tuongee tu, let us challenge ourselves. Na nikaandika topic yangu nikasema finding your identity in Christ, kutafuta umbo wako ndani ya Yesu Kristo. Ninapoongea kuhusu umbo wako, ni maisha yako kuonekana ndani ya Kristo. Na nikaona ya kwamba tunapoambiana bye, tunapotakiana baraka za Mungu, kama kuna jambo ambalo nawaachia siku ya leo ni kutafuta umbo wenu ndani ya Kristo, finding your identity in Christ. Na katika somo letu la kwanza tukasomewa barua ya Paulo kwa Waefeso 2 mstari wa 12 na kuendelea. Na Paulo akawa anasema mambo haya ya kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefaragana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna dhamani, hamna Mungu duniani. Na akaendelea kusema ya kwamba lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Paulo katika kuwasilisha ujumbe huu, anapoandika waraka huu kuandikia wa Efeso, anaonyesha picha ya pale awali, anaonyesha maisha yao pale nyuma, na anaambia kwamba pale nyuma mlikuwa na mafaragano, pale nyuma Nyinyi ambao mlijiita wana wa Israeli, the Jews, mlikuwa wa ahadi na mliona wengine kuwa watu wa mataifa. Lakini ujumbe wake mkuu akawa anaambia ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo sasa sisi ni kitu kimoja. Ninashukuru wapendwa wa Kristo, tulijumuika pamoja, tulitoka mbali kwa mambo mengine, kuna yale ambao wakati mwingine hatukuelewa kwa pamoja, lakini Mungu akatuwezesha kuweza kujua. Mungu akaleta uhusiano kati yetu, nikiwa mchungaji wenu na nyinyi mkiwa pia Wakristo wangu, na tukaenda kwa pamoja. Nashukuru Mungu, labda kwa njia moja ama nyingine ulikuwa mbali katika imani, labda ulikuwa mbali katika upendo, lakini kupitia katika kutangamana Mungu akatusaidia ili tukaweza kukuza kila mmoja, ili tukapata kuinuana kwa pamoja. Na hiyo ndio ujumbe ambaye Paulo alikuwa anasema, akionyesha ya kwamba sisi zote, wale ambao wanafikiria kwamba ni Wayahudi na wale ambao wanafikiria kwamba ni watu wa mataifa ama wageni, akawaweka pamoja na kuonyesha kwamba sasa msingi wenu umejengwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And that is my prayer today. Na hiyo ndio ombi langu ya kwanza siku ya leo. Nakumbuka ndugu yangu Nicholas Zome, wakati mahali ambapo tumetoka mbali ndugu, ushirika ambao tulipata kwa pamoja, mambo mengi ambayo tulisemezana na jinsi ambavyo Mungu alituweka kwa pamoja, leo tunashukuru. Wamama wangu wa Mothers Union, wakati mwingine tulipata nafasi ya kusemezana, mlitutembelea katika ile upendo, nanyi mkajifunza jambo kutoka katika jamii yetu, na sisi tukajifunza jambo kutoka kwenu, na Mungu akatumia pamoja kutekeleza kazi yake na kufanya majukumu ambaye Mungu alikuwa ametupa kwa pamoja. Ni ombi langu ya kwamba tunapoendelea katika huduma hii, swali ambayo inabidi tujiulize ni kwamba umbo letu ndani ya Yesu Kristo unaweza ukaonekana katika huduma zetu, katika kazi zetu. Umbo huo wa Yesu Kristo unaweza ukaonekana katika maisha yetu. Na jambo nyingine ambayo nikaona ni vizuri, nikaona ya kwamba let us focus on strengthening your relationship with God. Wacha niwaambie, binadamu kila siku mambo mengi yatafanyika. Unapojenga uhusiano wako ndani ya binadamu mwingine, you'll be surprised ya kwamba wakati mwingine maisha yako yataenda chini. Lakini mimi ningeomba kama mchungaji wenu, jengeni imani yenu na uhusiano yenu ndani ya Yesu Kristo. Na mkijenga hamtakuwa na uchungu yoyote. Mkijenga na kuchukua umbo ya Yesu Kristo, hamtakuwa na ile ambayo inaitwa uchungu ama bitterness katika moyo wenu. Lakini kila kitu mtaona mkiongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu umbo lenu liko ndani ya Yesu Kristo. Na hata parokia, mchungaji, naomba parokia zile ambayo wakati mwingine wanaona kana kwamba mchungaji alipoacha deni sasa wanapiga makofi ya kwamba afadhali ameenda. Ninaomba Mungu atusaidie tujenge umbo letu ndani ya Yesu Kristo. You know, when we have the identity of our Lord Jesus Christ, truly we shall be compassionate. Truly we shall be able to forgive. Truly we shall be able even to be full of love. So na nikasema, when you have your identity in Christ, it means you have love, you have compassionate, forgiveness and even humility. Na hiyo ndio naomba siku ya leo tunapohudumiana na tunapotoa huduma zetu, wacha ionekane. Leo mchungaji John na mchungaji Nicholas sio kama Nicholas Rotich. Na kwa hivyo kwa upendo mnapowakumbatia na kufanya kazi kwa pamoja, kuna yale pia ambayo Mungu ameweka katika roho yao. Maana pia nao waliitwa, labda wao walikuwa wavuvi, eh? Hatujui, labda Jura alikuwa mvuvi, Kwa sababu anatoka Nyanza, na labda John upande huu alikuwa ndio mkulima kwa sababu anatoka upande wa Keiyo, so alikuwa mkulima. Na labda mimi kwa sababu natoka Kapsabet nilikuwa tax collector, Lakini tukaitwa na Mungu katika eneo tofauti tofauti. All our environments were different. Let us learn when we have Jesus Christ, when his identity is in our life, we will learn every day to love, irrespective of the race, irrespective of the tribe, irrespective of the economic level. Whether akuwe mdogo hata katika kifedha ama awe mnene katika kifedha, wote utawapenda kwa sababu ya umbo wa Mungu na Yesu Kristo ambao uko ndani yako. Na utajifunza kuwafikia wengine na huo upendo. Wakati mwingi St. Mark's, I'm very happy. Kwa sababu ni kama nyinyi ndio kanisa pekee yenu ambao mnahusisha wachungaji katika program za kutoa.
Makanisa mengine, na mimi wacha niseme ya kwamba mahali ambapo tumeenda, mchungaji yuko pale mbali, mchungaji yuko pale mbali karibu na Mungu, lakini hatupewi nafasi ya kutoa pia nasi na kupiga magoti na kuombewa na kutoa kazi ya mikono yetu. Na wacha niwaambie, let me challenge you wachungaji na lay leaders na everybody who is serving, let us be the first one to give. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kwanza katika kutoa kwa sababu ya huduma hii, maana tutawaelekezaje wengine katika huduma ambaye sisi hatushiriki? Tutakuwaje na upendo siku ya leo iwapo katika misingi yetu hatujapanda upendo? Mungu atusaidie ili tuweze kuweka hiyo upendo ndani yetu. Na jambo la tatu, tuwe na msamaha. Wacha niwaambie, msamaha, hakuna kitu ambayo inashinda msamaha. Na wamama wale ambao wamekuja conference, I was speaking in so many conference and I realized Psalms 133 ni jinsi gani ilivyo vyema ndugu wanapoketi kwa pamoja. Niliona jambo moja ya kwamba katika wimbo hiyo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaimba, jambo hili uweze kusema ni jinsi gani ilivyo vyema, ni lazima uwe na msamaha. Na jambo la pili ambayo Mungu alinionyesha kwa hiyo muda ya kwamba baada ya kuwa na msamaha, kuwa na kitu ambayo inaitwa after forgiving you'll be reconciled. Utarudi sasa kwa dada yako, utarudi kwa dada huyu na mtaunda uhusiano wenu. Na baada ya kuunda uhusiano wenu, kwa sababu mmesameana na kuunda uhusiano wenu, sasa jambo ambayo itakuja, God will restore you. So ile guilt, bitterness, suffering and anything, God will restore you into being an original being. Sasa Mungu atarejesha hali yako ya kawaida, Mungu atakuweka katika maisha yako ya kawaida, na mwisho sasa wewe ukiwa mtumishi wake unaweza tangaza baraka ama baraka itangazwe juu yako. Two way. And I was able to surprise women that when you are forgiven, when you are reconciled, when you are restored back, now you can pronounce what we call priestly blessings to your generation. And then also it can be proclaimed to you and you receive in Jesus' name. Na hiyo ndio nikajifunza ya kwamba katika huduma ambayo tunatoa leo, ninaposema kwamba mimi mchungaji niko na umbo la Yesu Kristo, msamaha hauwezi ukapotea mahali hapa. Kwa hivyo kama kuna yule ambaye tulikosana, tafadhali nione baada ya hii tutengeneze, safari ingali mbali, ili tutembee katika barabara hii moja tukisema kwamba Mungu ni mwema. Anchoring your identity in Christ also involves surrendering control of your life to Him. Kwamba maisha yako yote yanaongozwa na yeye. Sasa St. Mark's, ingekuwaje mimi nikatae kuenda? Ingekuwaje mimi niende kwa askofu na kusema kwamba na wazee fulani ati wacha mwende mseme hivi? Ingekuwaje na mimi nimekubali maisha yangu yaongozwe na Mungu? Nimekubali kutumika nikiwa mchungaji, na hiyo nilikubali wakati huo. So iwapo Mungu amesema kwamba huduma yako imetosha mahali hapa, basi ni jukumu langu kukubali na kuondoka, maana sijui yale ambayo Mungu anahitaji. So anchoring your identity in Christ also involves surrendering control of your life to Him. So kujiacha ili upate kuongozwa na yeye. It means even trusting your heavenly Father and His plans for you. It was so hard. It was so hard. Ukuwa assistant provost, unapatiwa majukumu na watu wameelewa misingi yao, watu wameelewa their structure. Na hapa kuna mwingine ambaye ameletwa ni assistant provost, ni lazima umuulize hii, na wewe juzi huko unamuuliza, ulikuwa unaendanga direct. It is not easy. It is not easy. It is not easy. But you know what? I'm praying every day that God will give me wisdom. And what I'm very sure, his burden, yale ambayo nataka nifanye pale bado atatimiza. It doesn't matter. Let me tell you, it doesn't matter. Hata huyu Saulo alipookoka na akachapwa akienda Damascus na macho ikapotea, na baadaye yule yule Yesu Kristo akamwongelesha Anania, akaambia Anania kwamba enda umsaidie. Na Anania jambo ambalo alisema jambo moja katika moyo wake ya kwamba akamrudia Yesu Kristo akaambia, nimesikia huyu mtu alikuwa anadhulumu kanisa.
How do you complain to God who has converted this particular person? Let me tell you, today we are failing to receive God blessings because we are not ready to hold each other's hand. Hiyo ni kama hamkusikia.
Nisikia.
Leo tumekosa baraka kwa sababu ya jambo moja, kutoshika dada yako mkono na kutembea kwa pamoja. Mungu amekubariki, ameweka jambo katika moyo wako. Mungu amebariki, ameweka utajiri katika maisha yako. Mungu amekubariki, ameweka ukarimu katika maisha yako. Lakini anauliza sasa, shika mwingine, hebu muinue. Wewe ni Anania. Ona jinsi ambavyo Anania alisema, ukisoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume 9 na kuendelea, akasema nimesikia kutoka marafiki zake ya kwamba mtu huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa anaudhi na kuua na kufanya mengi. Let me tell you, Mungu hakujali na Anania kabisa. No wonder in the Bible nowhere is being mentioned about Anania. There is no any book that is called Saint Anania. Eh? But Saint to talk of Saint Ephesians, Timothy, yote. So this is to mean God has plans for each one of us. Let us bear his identity and we will experience a lot of things that God has in store for us. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio nikawa naona kwamba ni jambo la maana tunapoambiana na kutakiana kila laheri. It means let us continue trusting our heavenly Father and his own plans. Putting your identity in Christ isn't just one and done deal. Wacha niwaambie, kazi yangu hata haijaisha katika maisha ya Kristo. Every time there is an ending in that particular ministry, Mungu ananionyesha mambo mengine makubwa ambayo anahitaji kufanya. Wakati mwingine unapofikiria umetoka katika parokia hiyo, sasa umeenda, ni wakati ambayo Mungu anakuonyesha mambo mengi na anaonyesha yule mchungaji, na nyinyi kwa pamoja mnaanza kufanya kwa pamoja. Na wakati mwingine hata katika maisha ambayo unafikiria mwachana na wale ambao mlikuwa mnapendana, mnakuta tena Mungu anawakutanisha mbele katika jukumu na kazi zake ambayo amewaita. So let us continue walking. It is not only a journey of 2 years. Let us not talk about 2 years only. Let us talk about so many years that God will give us together to walk in his vineyard. Tuongee kuhusu maisha mingi, miaka nyingi ambayo Mungu atatupa kwa pamoja ili kudumu katika nyumba yake. Building your identity in Christ is a journey filled with self-discoveries, faith and even growth. Hata nyinyi mnafurahia siku ya leo, mtoto anapokuja nyumbani, baba ama mama msichana, na aseme nimepata mchumba, na amepata mchumba, hata huyo mchumba ukisikia ni kama ni kijana ya Ruto, si utafurahia? So mkisikia mimi nimeenda cathedral, nimeenda kuwa mchungaji, nyinyi mngependa kulea watu ambaye wakitoka hapa ni kama wanafukuzwa. Nyinyi mtakuwa na furaha? Si mlee watu ambao kesho mkiona ni watu ambao wakisimama mnasema confidently, huyu ni kijana wetu. Na yeye anasema hawa ni wazazi wangu wa kiroho. Na mwingine anasema hawa ni watu wangu, these are my brothers and sisters, kwa sababu mlitembea kwa pamoja. Na hiyo ndio the beauty of the ministry. Hakuna jambo ambayo inashinda wakati ambao mmeinuana kwa pamoja. So allow God to carry us into other levels. Mkubali Mungu atuinue katika viwango vingine, nanyi pia wainue katika viwango vingine, ili tuzidi kujifahamu na kujijua zaidi. Maana hata tulipohudumu hapa, labda kuna mambo ambayo hatujajua na ambayo Mungu angependa kila siku kufunua katika mioyo yetu. So jambo ambayo nikasema kwamba our life today is full of so many discoveries, a lot of faith and even growth. It is about studying God and living out your purpose in alignment with his teaching. Ni kumjua Mungu zaidi. Watu wetu wa Lekebet, mmeleta mchungaji John hapa, na sikupitia kwake ndio mmejua hapa, na katika urafiki wenu si mtaendelea kwa pamoja. Si wakati mwingine pia nanyi mtakuwa na majukumu, mtasema mchungaji John, hebu walete wandugu wetu na wadada wetu kutoka St. Mark's waje kule Lekebet ili wakuje waone vile pia sisi tunafanya kwa kazi kwa pamoja. So katika safari hii, jambo ambayo Mungu anataka kusudi lake lipate kutimia katika maisha yetu. His purpose. For you to build your identity in Christ, you must focus on strengthening your relationship with God. So ianze na Mungu.
Ikianza na Mungu haitakuwa na uchungu. Ikianza na Mungu haitakuwa kuonyeshana mikono. Ikianza na Mungu itakuwa kubariki Mungu. Ikianza na Mungu itakuwa na shukrani katika moyo wetu. So kila siku ni ombi langu ya kwamba tutaanza uhusiano wetu ndani ya Yesu Kristo. So isiwe leo ninaenda kwa sababu kuna yule ambaye alikuwa na benefit kutoka kwa mchungaji Nicholas, labda kwa njia moja ama nyingine. Lakini kama kuna anything ambayo tutafurahiana siku ya leo ni kusema kwamba Reverend Nicholas, we benefited from the word of God from you. Kama kuna kitu ambayo tulibarikiwa kutoka kwa familia yako, tulijifunza jambo fulani ambayo Mungu aliweka ndani yenu. Lakini isikuwe kwa sababu nilikuwa naleta kondoo wakati mwingine, isiwe kwa sababu nilikuwa nakula samaki, isikuwe ilikuwa kwa sababu ya kuku. Kwa sababu kuku ikikuwa wagonjwa wote, sinaona uhusiano wetu utaishi. So uhusiano wetu ujengwe katika neno la Mungu. And then pia let us reset our priorities. What are the areas of your life that you need to welcome God into? So tunapotembea pamoja, yale ambayo nilijifunza kutoka kwenu na yale ambayo mlijifunza kutoka kwangu, iwe ni swali letu kujiuliza kwamba ni wapi ambaye Mungu angependa turekebishe zaidi. Ni wapi ambaye Mungu naona atutumie zaidi. So isikuwe ni nafasi ambayo mchungaji John anapokuja, sasa mnaanza kusema kuna yule mchungaji, na hakuna kitu mbaya kama mchungaji anapokuja na Wakristo unasema unajua yule mchungaji alikuwa anafanyanga hii. Unajua yule mchungaji huyu mambo yake sasa imeisha. Hebu mumuitishe Roho wa Mungu ili muweze kufanya na yule mchungaji ambaye yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkikubali hivyo mtakuwa mnakubali Roho wa Mungu kuingia ndani yenu. Lakini mkiwa wale ambao mnasema mchungaji ambaye alikuwa alitufunza hivi, alifanya hivi, ile ambayo niliwafunza Mungu alimwezesha, na yeye ako na yale ambayo Mungu ameweka katika roho yake. Look for ways to use your gift to bring God's glory. St. Mark's, tunashukuru umelea wengi, umelea wachungaji wengi. Na baba kila siku anapolea, hata kama akikasirika, hakuna siku ambayo atawacha laana kwa mtoto wake. So wachungaji ambao mmepatiwa leo, pia mko na jukumu ya kuwalea. Mimi ningependa kuona tukifanya kazi na huyu Nicholas, rafiki yangu sana. Ningependa kuona siku moja akinipata na mimi nikiwacha hii ofisi ya Assistant Provost na yeye nisikie amekuwa Assistant Provost, na nitashukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi Mungu akiniinua niende mahali pengine, na pia ndugu wetu John akienda mahali pengine, na hili tuite huduma yetu ya kwamba Mungu alitutumia na St. Mark's ikiwa parish ambayo Mungu alitupa, walitusaidia kuonyesha talanta ambazo ziko ndani yetu. They gave us a platform to express our gifts. They allow us their spaces in their family for us to serve you. We bless the name of the Lord. Na tunaposema hivyo tutakuwa na wingi wa shukrani. Our identity tells us where we belong. So leo huwa naambia watu, when you see me the way I'm behaving, ni kwa sababu nimefanya St. Mark's Huruma. So ukiona kama niko na upendo mingi, enda mnatafuta hao watu ni kama wako na upendo mwingi. Mkiona niko na upole, sio kanisa ambaye watakupiga peupe pale mbele. Unajua sisi pia tukiwa wachungaji tuko na upungufu. Na kanisa nzuri ni ambaye iko na structures. Kanisa nzuri ni ile ambayo wanasemezana. Kanisa nzuri ni ile ambaye wanaelekezana na baadaye wanakaa kwa pamoja na kusema kwamba hapa tunaomba kutengeneza ili tuendelee kumtumikia Mungu. So ukiona jinsi ambavyo Mungu mtu wako, ujue pia hiyo ndio identity ambayo iko ndani yake. Ukiona upole, ujue pia kuna mahali ambapo upole umetoka. Ukiona mafaragano, ujue kuna mahali ambapo mafaragano imetoka. Kwa hivyo mimi naomba Mungu ya kwamba atusaidie ili tuwe na upole, tuwe na msamaha na tuwe na upendo katika maisha yetu. Our identity reveals us, reveal our deeper purpose. Mtusaidie pia katika huduma yetu tukiwa wachungaji, tusiishe. Bado kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kutumia. So wapendwa, tunapoachana siku ya leo, naomba kwamba Mungu awatumie. Wacha Mungu awainue katika huduma hii na mkumkubali katika maisha yenu. Jambo moja ambalo nilikuwa najiuliza juzi na nikiuliza vikundi vingi, ni nani aliyeua Samson katika Biblia?
So nikauliza, who killed Samson? Mwingine akasema Delilah. Nani aliua Samson? Ehe, Wafilisti. Ehe, so ningependa kuambia kwamba katika maisha ya binadamu mambo machache ambayo ningependa kusema ninapomalizia. Whether it is Delilah or Palestine, none of those is correct. So sio yule msichana ambaye alikuwa Wafilisti ambaye alikuwa anaitwa Delilah, na sio Wafilisti ndio walimuua Samson. Mniruhusu niwaambie nani ambaye aliua Samson. Samson kama aliweza kutumia mfupa kuwaua Wafilisti 300, kama angepatiwa mkuki angeua Wafilisti wangapi? Samson ambaye alibeba gate ya the city na akaenda 45 miles, nini ambayo ingemzuia kutofanya? 45 miles ni karibu 100 kilometers. Akibeba gate. Gate sio hii ya the city. So hiyo ni kuonyesha kwamba his strength was divine. Nguvu yake ilitoka kutoka kwa Mungu. So actually nobody would have defeated God. So kama Mungu ako ndani yangu, kama Mungu alikuwa ndani ya Samson, basi nani angemshinda Samson? Hakuna yote yule ambaye angemshinda Samson. Jambo moja ambaye nikawa najiuliza, basi nani ambaye alimuua Samson? So kama sio Mfilisti na kama sio Delila ni nani? The answer is Samson killed himself. Samson ndiye alijiua. So na jambo moja ambayo ningependa kuambia mkiwa Kristo katika safari hii, a man greatest enemy is himself or herself. Adui mkubwa wa binadamu sio binadamu mwingine, bali ni yeye mwenyewe ndiye adui yake. Alafu nikasema what an enemy will not do in a man or a woman. So nikisema a man, unaweka stroke a woman. A man will do it for himself. Ni kama mkusikia hiyo.
Tulisikia.
Yaani ile jambo ambaye adui binadamu hawezi akatendea binadamu mwingine, ni huyo binadamu anaweza akajitendea mwenyewe.
Amen.
Jambo nyingine ambayo nikajua katika maisha ya huyu Samson, mengi yalihitajika kutoka katika maisha yake kwa sababu Mungu alimtumia. He was a Nazarite, but very little was achieved. So leo hata katika maisha yetu Mungu anahitaji kuona mambo mengi, lakini tumemwonyesha kidogo tu katika maisha yetu. The Bible says in Proverbs 19 verse 3, the foolishness of a man perverted his ways. Nobody can ruin your life except you do with your own hands. So mwache leo ati nimepata hii shida kwa sababu ya mtu fulani, ni wewe. Ni wewe. Although you can blame it on God. Sometimes ikiwa ni watoto, they blame it on their parents. And even sometimes parents can blame it on the government. You are an architect of your life. You are your greatest enemy. So leo tunapofanya kazi ya Mungu, ujue ya kwamba uko na uwezo wa mawazo yako, uko na uwezo ya wokovu wako, lakini kila siku ni sisi wenyewe ambao tunajiua. When the enemy tries to kill you, they lie in wait and allow you to kill yourself by your own action. Kwamba shetani anangoja tu. Na acha niwaambie, mtu ambaye aliokoka na kumpokea Yesu Kristo na ukajazwa Roho wa Mungu kabisa kabisa, na uko na Roho wa Mungu, wewe uko na Mungu ndani yako. Kwa hivyo hata shetani ana mamlaka, ana nguvu, to fight you. Lakini ni wewe tu kama Samson ndio unajipeleka tu mpaka unajiweka katika mguu wa Delilah na mwishowe anajua siri zako. Umegundua wakati ambao you expose your life is when All other things follows. Wakati ambao unasema mimi sipendi, mimi napenda kukasirika sana, hapo shetani amejua sasa, leta yule mtu wa kumchokoza, akikasirika hapo nimescore. So shetani ana nguvu, ana mamlaka yoyote. So let us live this journey having accepted the identity of our Lord Jesus Christ. Satan doesn't have any power in our life. And let us continue encouraging each other. Jambo nyingine ambayo nikajua ya kwamba no Satan or witch has got powers to destroy you. No matter how much they hate you, you are the only one who can kill yourself by your own action. Hata kama anakuchukia, anaketi pale. Na mliona katika historia ya Ayubu, alikuwa na tamaa sana ya kuguza Ayubu, lakini hakupata nafasi ya kumguza Ayubu mpaka wakati ambaye aliongea na Yesu akaambia, now allow me, toa hii katika maisha yake ndio uone. So kama shetani alikuwa na mamlaka, angeingiza hiyo katika moyo wa Ayubu, lakini hakuwa na mamlaka yoyote. So Satan attack the word. Shetani anapiga neno ambayo iko ndani yako. So ile ambayo utasema katika kinywa yako ndio shetani anatumia. Kabla ya Yesu Kristo kubatizwa na Roho wa Mungu kumshukia, shetani hakuwa na business na Yesu. But when God declared that this is my son in whom I'm pleased, now within a very short days he was tempted at the wilderness. If truly you are the Son of God, the Word. So Satan attacked the Word. The moment you talk about your family is the moment you open attack to your family. So when the enemy tried to kill you, nimesema they lie in wait. Goliath, the champion, could have hurt David, but adultery destroyed his family. Imekuwaje Daudi ambaye ni kijana na amechukua mawe sita na akagonga Goliati akammaliza? Ni kuonyesha ya kwamba hata huyo Goliati hakuna kitu ambayo angemfanyia Daudi, japo jambo moja iliharibu maisha yake, maisha ya anasa. So who killed David? Enemies. Mwingine anasema it is Goliath, mwingine anasema ni Saul, but David killed himself. You know, the Gentile nation could have not, they couldn't have hurt Moses, but hunger killed Moses. Ona akisimama mbele ya Farao na umati yoyote, na Yesu alikuwa ndani yake, na yale yote ambayo alifanya mbele ya Farao yalikuwa ya kutisha. So hakuna yote ambaye angemguza Musa, lakini jambo moja limaliza maisha yake, uchungu, hunger. Wakati ambao aliingiwa na uchungu, he killed himself. Nobody killed Moses. Your greatest enemy, my fellow Christian, isn't outside there, it is in you. So wakati ambao unaona jambo ambayo inafanyika sio yule ambao yuko nje, tafuta tu hapa ndani, yuko ndani yako. Millions today are killing themselves with their own mouth by what they eat and drink. Leo watu wanaua, wanajiua wenyewe. Hundreds of thousands divorce and breakups happen every year because people destroy their own marriage, homes with their own hands. Niambia kina mama, na nilikuwa naongea na kina mama, the moment you start talking about your husband to another man, you are attracting devil. The moment you start talking about the weaknesses of your family, you are opening up your family into so many fights. So nobody is killing your marriage.
Nobody is killing your children. It is you who is tearing your family. You look surprised, eh? Ni kama umestuka kidogo. You know what? Like Proverbs 14 says, verse 1, say, every wise woman builds her house, but the foolish one tear it down with her own hands. If you fail, don't look far away. Look inward, because what is killing you is inside you. So Satan is not happy about the identity of Jesus Christ in your life. But again, he cannot do anything to your life because you have the power of the Holy Spirit. Uko na nguvu wa Roho. So hafanyi chochote. Yeye ni kungoja tu ili apate kuharibu. Friends, if you continue yielding yourself to fornication, that what will kill you both spiritually and even physically. So Mungu atusaidie tunapofanya kazi hii, ili roho ambayo ameweka ndani yetu, nguvu ambayo ameweka ndani yetu na uwezo ambao ameweka ndani yetu, tusijifungulie shida katika njia hii. I agree. And even I can hear somebody saying, but Reverend, we have the seed of sin in our life, deposited in our hearts. It is what we call Adamic nature. But true repentance will kill that seed. Nasikia mtu akisema, mchungaji, si tulianguka? Wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walianguka. Kwa hivyo hiyo mbegu si bado iko pamoja nasi? Lakini mimi nikasema jambo moja ya kwamba kuenda mbele za Mungu by true repentance will kill that seed. The seed of pride, the seed of anger, the seed of jealousy, the seed of greed, the seed of lust. If you keep on allowing it in your life, it will either kill you today or even in future. Because who knows, it might be in work even today. And that's why no matter how people die of HIV and AIDS, and even cancer, and even diabetes, people won't stop even smoking, drinking, na bado wako kanisani. People will not stop fornication and so many things. People are signing their own dead warrant. Dead warrant. Behold, and beloved in the Lord, kill the seed before it kills you. So as you allow the identity of Jesus Christ in your life, continue killing the seed. If you don't kill, it will kill you. Quit the habit. Hii ni nini ambaye every day you keep on young people betting, betting. What is it? What is it? You are taking it as a personality. You are hiding in a personality. Ya kwamba unajua that is my nature, unajua mimi ni mtu hivyo, mimi nililelewa hivyo. That is not true. Quit that habit now. Because your greatest enemy isn't a man or a spirit or even Satan, but you. Yes, I say you are killing yourself. So tunapomtumikia Mungu siku ya leo, let us know our greatest enemy. As we embrace the identity of our Lord Jesus Christ, let us know our greatest enemy. Thank you so much, St. Mark's. Na tunashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu alitupa kwa pamoja. Mtupe baraka, sisi tuende tuhudumu, sisi ni watoto wenu. Tumeitanishwa na hapa. When all our story will be written, our history will be written, St. Mark's will be included. Praise the Lord. St. Mark's will be included. Allow us to grow. Allow us to serve others. Allow us to experience God in different levels. And God will bless you too.
Amen.
The greatest love you can show to us Is to embrace other servants who have been brought before you. Kama kuna ombi ama kama kuna jambo ambayo itatupendeza zaidi ni nyinyi kuhudumu pamoja na wachungaji ambao mko pamoja nao. Hakuna kitu mbaya kama mchungaji atolewe kwa parokia na yule ambaye amekuja hamjampenda na kutembea pamoja, ili aweze kuona upendo pia ambaye yule ambaye alikuwa alipata. And whenever you think you are missing us, this is the message I want to put across for you. Ukisikia kabisa kabisa una miss huduma ya mchungaji Nicholas Rotich, the best you can do. I know somebody is thinking about M-Pesa. No, I'm not talking about M-Pesa. The best you can do, pray for us and pray for this ministry. Utuombee na uombee huduma hii, and eventually God will continue blessing us. And then number 3, you can think of calling now. And number 4 and 5 can be M-Pesa. And even if you stop at number 1 and 2, no problem. It will be greater importance. So remember us in prayer, we'll remember you in prayer.
Amen.
Share with us good moments and bad moments in your life. We will be there for you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji Wakristo wakituita wakati wa furaha tutakuja kuhudumu pamoja. Na mchungaji Ngetich Reverend John akiitwa kule Lekebet wakati wa furaha na wakati wa huzuni pia atakuja kwa sababu ni watu wake. Kwa hivyo tusiwe na mipaka. Na hata wakati wa furaha tukuje tufurahie pamoja. Asante, nashukuru John. John is like my father. And one time, John, you remember, akaniuliza, I'm the only priest who refer him as John. Other priests wanamuita by second name. Wote Kipsanut. But I'm the only one. I'm the only one. Hata aliniambia, I'm the only one. Namuita John. Na siku moja akaniuliza, mbona unaniita John peke yako kwa diocese? Nikaambia, I'm using the name John because John was the name of my late father. So whenever I refer to you as John, I see the presence of my father. So thank you so much, John, and may the good Lord bless you. Na nashukuru, they were our role models. When I was joining ministry, they were already in the ministry. So we were looking up to them. Na leo we thank God that we can serve together. Thank you. May the good Lord bless all of us. I want to wish you God's blessing. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Aliye mwana Mungu, Anania, aliye mwana Mungu, amwekea mikono akisema, aliyekutokea katika njia, upate kuona tena. Sauli, oh Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Unawasumbua watu wangu. Sauli, mbona wanitesa? Sauli, oh Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Unawasumbua watu wangu. Sauli, mbona